Kama nimewaudhi, naomba munisamehe, na niko tayari kuweka mikono nyuma yangu hapa, mwenye pingu aje anifunge, lakini kanisa libaki salama. Mimi nifungwe, kanisa libaki salama, kwa sababu tunalihitaji. Nani tungechezea wapi muziki kama huu wa leo? Muziki kama wa leo tungechezea wapi? Kwa hiyo kanisa la Mungu liendelee kuhudumia watu, na viongozi wapumbavu kama mimi wakifanya makosa, kamata, funga ndani, sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani, lakini kanisa la Mungu libaki salama. Kanisa la Mungu lisifungwe kwa ajili ya upumbavu wa kiongozi mmoja.
Na mimi niseme kuwa 100% namuunga mkono Askofu Gwajima na wote wale wanaopinga matendo hayo, na kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anatumia mamlaka yake, nguvu zake na vyombo anavyovisimamia kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi kwa amani bila hofu kutokana na vitendo kama hivi, na yeye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amepewa mamlaka ya kuweza kukomesha mambo kama hayo. Ni vizuri tukawakumbusha wale wanaotutawala akiwemo mama mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu anasema, kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, sema e Mola wangu, wewe ndio unayemiliki ufalme na ni wewe ndio unayempa umtakaye ufalme. Kwa hiyo unapokuwa mama, wewe ndio kiongozi, umepewa dhamana ya kusimamia maisha, uhai, usalama wa watu milioni takriban 60. Ni wajibu ulio juu ya shingo wako. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu asingewakinga na kuwanusuru watu dhidi ya shari za watu wengine, bila shaka zingelivunjwa nyumba za watawa, yangelivunjwa makanisa, yangevunjwa masinagogi, ingevunjwa misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule ambaye ananusuru jina lake. Yeye ndiyo mwenye nguvu kubwa kuliko zote. Aya hii inakataza kuvunja masinagogi, majumba ya watawa na makanisa na misikiti. Sasa wewe ambaye unachukia kanisa, wewe ambaye unachukia kuona kanisa, basi nenda kavunje. Lakini ni kosa, si haki kwa Muislamu kutamka maneno kama hayo. Kila Muislamu angependelea watu wote wawe Waislamu. Kila Mkristo alitazamia Waislamu wote waingie katika Ukristo. Hivyo ndivyo ilivyo tamaa ya wahubiri wote. Askofu Gwajima kuna kipindi amepata kutamka kwamba misikiti katika muda mfupi itageuka kuwa Sunday schools, akiwa na maana kwamba Waislamu wote watageuka, watakuwa upande wao, na katika misikiti kutakuwa na Sunday schools, ndio zitakuwa watu wanasomea, kwa sababu Uislamu utakuwa haupo. Hiyo ndio tamaa ya kila aliyekuwa Mkristo mhubiri, na hiyo ndio tamaa alionayo kila mhubiri wa Kiislamu. Kwa hivyo basi ni kosa kufunga kanisa kwa sababu Korani inakataza. Lau tusingekuwepo na utaratibu na mamlaka kuwepo na serikali kuwepo na kiongozi wa serikali kuwepo, wale wanaochukia makanisa wangeenda kuyavunja, wale ambao wanaochukia misikiti wangeenda kuivunja. Wamefunga kanisa na wameuzunguka kanisa, hakuna anayekwenda. Tunaiomba serikali, tunamuomba mama kwa heshima zote aondoe hili chuki ambayo imepandwa, na yeye ni kiongozi, anapaswa kuhakikisha anasimamia haki ya kila mtu, na tunachukulia kuwa kufunga kanisa ni kuwanyima watu haki yao ya kuabudu, na hilo ni jambo ambalo halikubaliki kidini kama Muislamu, kinchi, kimadaraka, kimamlaka, kwa mujibu wa katiba, na huo ni jambo ambalo linaleta chuki kwake rais binafsi na kwa serikali kwa ujumla wake. Sasa vitendo hivi vya kufunga kanisa vitaleta chuki binafsi ya wale waliofungiwa kuabudu na wale wanaowaunga mkono na wale wanaoamini kama wanavyoamini waliofungiwa. Wataipeleka chuki hiyo kwa Mheshimiwa Rais na hatimaye kwa serikali nzima kwa ujumla. Na baada yake, kwa kuwa rais ana dini pia, watachukulia kuwa ni rais aliyeamrisha hivyo kwa chuki alionayo kwa dini ya watu wengine. Ili kuweka mazingira sawa, sheria ifuate mkondo wake. Askofu Gwajima kama anakosa achukuliwe yeye kama yeye, kanisa watu waendelee kuabudu, na maaskofu wako chungu mzima wa kuendesha ibada, sio yeye. Baada ya kusema hayo, naomba kusema kuwa nchi yetu inakwenda katika uchaguzi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uchaguzi wetu uje kwa amani, tufanye uchaguzi kwa amani na tupate viongozi wale watakaokuwa wameteuliwa na Mungu, wakachaguliwa, wakatangazwa, ili nchi irudie katika hali yake ile ile ya kawaida ya ukimya, amani na usalama. Na tukithirishe kuomba kwa Mwenyezi Mungu katika ibada zetu zote tunazofanya, amani yetu izidi kuendelea, na hivi viashiria vilivyovunja amani. Kwangu mimi nasema Tanzania hadi sasa tunahitaji maombi ya amani. Sitoi mwito wa amani kwa sababu kwamba amani ipo, la hasha, hakuna amani. Hakuna amani mahala ambapo kuna watu wanachukuliwa, wanauliwa na kutupwa kwenye mito wawe chakula cha mamba na kuzamishwa baharini, kupotezwa, hawajulikani walikokwenda. Hapa nyumbani kwangu alikuja akachukuliwa shekhe mmoja akiitwa Khatibu, Mimi niliitwa polisi, nikaenda naye, akachukuliwa, akapewa simu. Baada ya kutoka polisi alichukuliwa na watu wasiojulikana, akapewa simu, akaaga kwa mkewe kwamba ninakwenda nitarudi. Mpaka leo hii mwaka wa tatu wa nne hajaonekana wala haijulikani alikwenda wapi. Baada ya hapo utadai kuwa amani ipo? Hakuna amani. Tunahitaji amani ya kweli na utulivu wa kweli, na sisi tunasema kuwa haya yanayofanyika si mambo ya haki, na ni wajibu wako kama kiongozi kuweza kuhakikisha yanatoweka. Wewe ndiyo ambaye mwenye jukumu na ndiyo utakayeulizwa kuliko mtu mwingine yoyote katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kukuomba na kukusihi uhakikishe kwamba unasikia kilio cha wananchi wako na kuhakikisha kwamba unatekeleza haya ambayo wananchi wanalia, na uwezo unao na unaweza. Na nukta ya tatu inahusu usawa. Taifa lolote liwalo linatakiwa kuweka utaratibu madhubuti wa kikatiba, kisheria na kikanuni ambazo watu wote watajiona kuwa ni watu sawa bila upendeleo kwa watu wenye utajiri, vyeo na wenye kushika nafasi za uongozi katika utawala, na watu kujikuta wananyanyaswa au kujikuta anadharauliwa na kubaguliwa kati yake yeye na mtu mwingine kwa misingi ya asili, kabila lake, rangi yake, jinsia yake, lugha yake au dini yake. Kwa upande wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, lakatlu mu'minin a'dhamu 'inda Allah, kumuua mu'min ni jambo kubwa na baya zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, min zawali dunia, kuliko kutoweka kwa dunia. Kitendo cha kumuua mu'min, awe ni mwenye kuamini jua, awe ni mwenye kuamini kuwa Mungu ni ng'ombe, awe ni mwenye kuamini mtu mwenziwe kuwa ndio Mungu, awe ni mwenye kumwamini Mungu mmoja, kitendo cha kumuua, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uzito wa dhambi za kufanya jambo hilo ni kubwa sana kuliko hata kama dunia nzima ingetoweka. Kwa hiyo kitendo ambacho ama vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa nchini vya kuua watu, kuwakamata na kuwateka majumbani, kuvunja milango ya majumba yao, kuingia ndani ya majumba yao, kuwaua, kuwatoboa macho, kuwatupa katika mapori, kuwatumbukiza ndani ya bahari na kuhakikisha kwamba wanapotea hawaonekani kwa familia zao, ni matendo ya kinyama, ni matendo yasiyokuwa ya kibinadamu, ni matendo yanayokiuka sheria na haki za kuishi, ni matendo ambayo yanakiuka amri za Mwenyezi Mungu na yanapaswa kukomeshwa kwa njia yoyote itakayowezekana kukomeshwa mambo kama hayo. Askofu Josephat Gwajima amejitokeza katika mwishoni mwa mwezi uliopita tarehe 25 akiwaambia waandishi wa habari kwamba yeye anaungana na wale wote ambao wanapinga matendo hayo. Amesema kuwa watu ambao wameshapotea ni takriban 85 kwa hesabu anayojua yeye, lakini hakika waliopotea ni wengi zaidi kuliko hao na hakuna taarifa zao. Lakini linalohuzunisha na kushangaza ni kwamba mpaka hii leo serikali inakataa kuwa haihusiki, serikali inakataa kuwa inawatambua watu wanaofanya mambo kama hayo. La kusikitisha na la kushangaza zaidi, tangu ameanza kufanywa matendo kama hayo ya kikatili na ya kinyama, hakuna wakati ambapo imeonekana juhudi za kutosha na za makusudi kutaka kuyabaini ama kutaka kuwabaini watu wanaofanya matendo hayo ili kuwachukulia hatua za kisheria na watu wapate kuishi katika hali ya amani na usalama. Kwa hivyo basi, nina hakika kila aliyekuwa na utu na ubinadamu ni lazima ataungana na Gwajima kama askofu kwa kukemea matendo kama hayo, kwa sababu ni matendo ambayo hayakubaliki katika sheria za nchi yetu, ni matendo ambayo hayakubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu, ni matendo ambayo hayakubaliki katika kanuni za maisha na utamaduni wetu. Kwa hivyo sina shaka kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaungana na kitendo hicho. Kadhalika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye wanasalimika Waislamu kutokana na ulimi wake na mkono wake. Walmu'min man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim, na mu'min wa kweli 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 ni yule ambaye watu wote wa dini zote wa rangi zote wanasalimika kutokana naye mali zao na damu zao. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi katika namba 2551 na vile vile Nasai namba 4909 na Ahmad bin Hanbal 8575.
Ni kanda maalumu ya madhehebu ya dini. Bila mkono wa dini katika mkoa huu, mkoa huu ungepata tabu sana, kwa sababu sehemu kubwa ya huduma za jamii kabla na baada ya uhuru zimetolewa na makanisa. Miradi mikubwa ya kimkakati ya hivi karibuni imetukuta tuko njiani, na sisi tunaikaribisha na kumshukuru Mungu kwamba hatimaye miradi ya mkakati imekuja na tunashirikiana na kanisa katika kuwahudumia wanadamu hawa kiroho, Kimwili na kiakili. Kanisa kwa zaidi ya miaka 150 hapa mkoani tumefanya kazi kubwa. Ndiyo maana baadhi yenu mliposikia eti kuna neno kufunga kanisa, mlinipigia simu mkiwa mmetaharuki. Nikasema msiwe na wasiwasi, hapa mkoani hakuna binadamu hata mmoja ambaye bado anaishi anayejua kanisa hapa Kagera lilifunguliwaje. Kizazi cha kwanza kimeshaondoka, cha pili kimeondoka, cha tatu kimeondoka, cha nne kimeondoka. Sisi tunaoongoza ni kizazi cha tano cha kanisa. Kwa hiyo habari ya kufunga kanisa msiwe na wasiwasi, halitafungwa. Kanisa lenu liko salama. Nasema haya kuwatia moyo, msiache kuendelea kuliunga mkono kanisa, msiache kuendelea kuiunga mkono serikali. Na kwa hapa nitie nukta, nirudi kwa Mheshimiwa DC. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie na nimhakikishie Mheshimiwa DC, tunaye rais mmoja, hatuna wawili, ni huyu huyu mmoja ndiye ambaye Mungu aliyetupa. Ni mzuri, ni mbaya, hafai, anafaa, lakini ndiye rais wetu. Tunao wajibu wa kumwombea, tunao wajibu wa kumpenda, tunao wajibu wa kumkosoa kwa sababu ni rais wetu. Na rais huyu, ndugu yangu, niwaambie, anaongoza wapumbavu, wajinga, wasiojua lolote, wenye hela, maskini. Huyu ndiye rais wetu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kumwombea, na nitafanya sala maalum hapa kabla sijamaliza maneno yangu. Mpaka leo hii ninapoongea, kuna maeneo mkoa huu wa Kagera ambako serikali haijafika, lakini kanisa lipo, limeshafika. Huwa wanawakumbuka wakati wa kupiga kura, ndio wanaenda kutafuta kura. Baada ya hapo hawapo. Maeneo katika mkoa huu nafahamu. Kwa hiyo kanisa na dini mbalimbali ni baraka sana kwa mkoa huu. Ni kwa sababu hiyo, kwa unyenyekevu mkubwa, na niko tayari kupiga hata magoti, nitumie fursa hii ya shukurani kwenu nyote, lakini mbele ya serikali yetu, kwa sababu Mheshimiwa DC, kuiomba serikali yetu pendwa tunayoipenda na kuitumikia iendelee kuliunga mkono kanisa, na kwa njia hiyo serikali yetu ijitenge na upepo mpya eti wa kufunga kanisa, ijitenge nao, kwa sababu tunaipenda na yenyewe inalipenda kanisa. Ninaomba hekima itumike na Roho Mtakatifu tunayemwadhimisha leo aendelee kutawala hata inapotokea mambo mabaya. Unajua kanisa hili kuna maaskofu wajinga kama mimi, binadamu kabisa. Ukiwaangalia, ukiondoa huu utukufu tunaovishwa, ni binadamu wajinga, watukutu, wenye dhambi sawa na mtu mwingine yote. Tunayafanya haya tunayoyafanya kwa neema ya Mungu aliyetuita. Kwa hiyo hata inapotokea mambo mabaya yametendwa ndani ya kanisa, hekima na mapokeo ya mababa ni kufanya ibada ya kulitakasa kanisa. Jana ameingia askofu mpumbavu akafanya jambo ndani ya kanisa, tunaitana kufanya ibada ili kufanya nini? Kulitakasa, hatulifungi. Kwa hiyo niendelee kusisema tena kwa unyenyekevu na machozi mengi, kanisa hili linaongozwa na hao wanadamu wenye mwili na nyama. Dola yetu inaongozwa na wanadamu hawa wenye mwili na nyama. Wote twende chini ya msalaba, tutakaswe na damu ya Kristo ili taifa letu liweze kuwa na amani.
Kama umeona umeoteshwa kutakuwa kuna hali ambayo sio nzuri, basi nenda uombe Mwenyezi Mungu aizuie isitokee kwenye taifa letu, lakini sio kutoa taharuki kwa taifa kwamba jana nimelala nimeota, mimi ni nabii, kutakuwa kuna taharuki hii. Sasa mimi nitegemea huyo huyo kiongozi angeenda aombe Mwenyezi Mungu azuie hilo balaa lisitokee.
Mbaya mno unapolazimisha watu wanyamaze, watulie, wasihoji, wasipaze sauti, matokeo yake ni mabaya mno. Isaya 30:10. Isaya 30:10. Isaiah 30 verse 10. They tell the prophets to keep quiet. They say, Don't talk to us about what is right. Tell us what we want to hear. Let us keep our illusions. Unajua maana yake? Anazungumza hapo. Anasema hali inakuwa mbaya zaidi hadi wanapowaambia watumishi wa Mungu wasiongee. Imagine, Mungu anasema katika jamii yenu mmenichukiza kiasi kwamba mmemwambia na nabii asiongee. Wanasema nabii usiongee kwa sababu hatutaki kusikia mambo ya haki. Angalia pale. They tell the prophets. Na sio prophet mmoja, prophets. Kamata neno prophets, maana yake ni wengi. They tell the prophets to keep quiet. Neno to keep quiet to them is peace. Kwamba wasipoongea ndio inaitwa amani. Wasipohoji ndio inaitwa amani. Wasipoleta ujumbe wa Bwana inaitwa amani. Na kipindi kile manabii walikuwa wanakuja kukemea. Manabii wasipokemea, hii ndio inaitwa amani according to them. Kwa mjibu wa wafalme kipindi hicho, nabii asipohoji inaitwa amani. Nabii asipokemea inaitwa amani. Tena wakaweka command, angalia command. They tell the prophets to keep quiet. Neno they tell maanake they order them. They have ordered the prophet to keep quiet. It's an order. Why? Wanasema they say don't talk to us about what is right. Mtuambie mambo ya haki. When you see watu hawataki kuambiwa kilicho haki, haki ya hii kampuni, haki ya wafanyakazi, haki ya wanafunzi, haki ya raia, haki ya waumini. Ukiona mtu anasema wasizungumze haki, there's a big problem and God is not happy. Rusha andiko, angalia. They tell the prophets to keep quiet. They say don't talk to us about what is right. Tell us what we want to hear. Let us keep our illusions. Tell, tuambie unachotaka kusikiza sisi. Endelea kutuambia maneno laini laini. Huu ndo tunaita kwa lugha yetu uchawa. Na kuna somo nitawafundisheni, nitakufundisha machawa walianza lini kwenye Biblia. Bosi kwenye kampuni akisikiza machawa, kampuni inakufa. Kwa sababu hata kama bidhaa, amini, hata kama thamani ya kampuni inashuka, wao wanakuambia boss, oh ya hujui tu. Boss anasikiza yale maneno, mwisho wa siku anasikiza kampuni yake imetoka nje. Na kama umeshaangalia kwenye jamii nyingi, mtu ambaye anajaribu kuleta kuongea ni kama anaonekana kama anapinga, lakini huenda angesikizwa mawazo yake, anaboresha zaidi huyo mtu. Kama naongea na wewe, kama naongea nione mkono wako. Kama unaongea na wewe kwa njia ya TV, naongea na wewe kwa njia ya mtandao wa kijamii, nione mkono wako ukisema mtumishi, endelea, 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 endelea.